Majenerali wanaopigana nchini Sudan wamekubaliana kimsingi kwa mapatano ya siku 7, serikali ya nchi jirani ya Sudan Kusini ilisema siku ya Jumanne baada ya wajumbe wa kikanda kushutumu ukiukwaji wa mara kwa mara wa mapatano ya awali. Tangazo hilo limekuja huku juhudi za kidiplomasia zikizidi kukomesha vita vya zaidi ya wiki 2 katika nchi hiyo ya tatu kwa ukubwa barani Afrika. Maonyo yameongezeka juu ya uwezekano wa kutokea kwa mzozo wa kibinadamu ambao Umoja wa Mataifa ulisema tayari umesababisha zaidi ya watu 430,000 kukimbia makazi yao. Mkuu wa jeshi la Sudani Abdel Fattah al-Burhan na naibu wake aliyegeuka mpinzani Mohamed Hamdan Dagalo, ambaye anaongoza kikosi cha msaada wa haraka wa kijeshi, wamekubaliana kimsingi kwa usitishaji wa siku 7 kuanzia tarehe 4 hadi 11 mwezi huu. Mikataba mingi iliyokubaliwa tangu mapigano kuanza Aprili 15 imekiukwa mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na ile iliyotangazwa hapo awali na Sudani Kusini mapema katika mapigano hayo ambayo yalishuhudia mashambulizi mapya ya anga siku ya Jumanne.
Two generals, even though they accept ceasefire.
Majenerali hao wawili ingawa wamekubali kusitisha kwa mapigano, lakini wakati huo huo wanaendelea kupigana na kushambulia jiji.
Hanna Serwaa Tetteh, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika pembe ya Afrika, aliuambia mkutano huo kuwa pamoja na jitihada kubwa za kutafakari ambazo zimepata ahadi mfululizo za SAF na RSF za kusitisha uhasama, hali ya Sudani bado inatia wasiwasi mkubwa kama wahusika wataendelea na mapigano hayo.
The situation in Sudan remains a matter of deep concern.
Hali nchini Sudani inasalia kuwa ya wasiwasi mkubwa wakati wahusika wakiendelea na mapambano yao. Raia wanabeba mzigo mkubwa katika mzozo huu. Miundombinu muhimu, magofu ya hospitali, shule na viwanja vya ndege vimeharibiwa. Vita hivi vinazidisha hali mbaya ya kibinadamu. Tayari na uhaba wa chakula, maji, dawa za bidhaa na bidhaa zingine za kimsingi unazidi kuwa mbaya sana. Umoja wa Mataifa ulisema kuwa zaidi ya wakimbizi 1,000 walikadiriwa kutorokea Sudani na kukimbilia nchi jirani, wakiwemo wakimbizi wa Sudani Kusini waliorejea nyumbani kabla ya wakati na wengine ambao wenyewe walikuwa wakimbizi nchini Sudani. Takriban watu 528 wameuawa na takribani 4,600 wamejeruhiwa katika ghasia hizo kulingana na Wizara ya Afya, huku wengine 250 wakikadiriwa kupotea. Majadiliano yaliyohusika wapatanishi wa Saudia na Marekani yalikuwa yakiendelea na majenerali hao hasimu ili kuimarisha usitishaji wa amani. Burhan na Dagalo waliotofautiana baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2021 ambayo yalizua mpito wa Sudani kwa utawala wa kiraia. Wakati wanadiplomasia wakijaribu kusitisha mapigano, serikali ya kigeni zilihangaika kuwahamisha raia wao maelfu ambao wamefikishwa salama kwa angani au baharini katika operesheni ambazo sasa zinaendelea. Zaidi ya watu 330,000 wamekimbia makazi yao, zaidi ya asilimia 70 kati yao wakiwa katika majimbo ya Darfur Magharibi na Kusini. Asia Gamba, Mwanzo TV.